Maandamano kwa Raila. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Hakuwa na mandamananga
Inafaa mjue. Mbona nyinyi Gen Z, wakati Raila ameingia kwa government akapewa CS 4, mlitangaza nane nane. Si niliona mtu wenye akienda marathon mbio, Kasmuel ama Kasmuel,
Flying
eh? Kaure. Ay, anaitwa Mwaure Kasmuel. Jamaa bwana alikimbia kama mshale kwa nini? Kwa risasi, kwa bunduki.
Alidrive.
Maandamano, Raila ndio kia maandamano. Ako na uwezo ya kufunga na kufungua.
na holiday.
Saa hii Raila akitoka,
Umesahau holiday.
Hakufika parliament.
Holiday.
saa hii Raila akiamua, Raila Odinga saa hii akiamua atoke kwa serikali, hiyo ni maandamano direct.
Woodpin.
Hatafika parliament.
Hiyo ni maandamano direct.
Hatafika parliament.
Kufika parliament ni kufanya nini? Ujue Gen Z kufika parliament, kuna wale wadosi walikaa mahali wakapigia wakubwa wa maaskari wakasema Ruto amekuwa mjeuri, wacheni hao watoto wa.
Gachagua. Gachagua. Silikuwa ni Gachagua.
Kwa nini Raila hakuwapigia?
Sasa sasa huyu ananiharibia dakika.
Ongeza ingine. Ongeza ingine. Ongeza.
Mr. Speaker, Raila Odinga, watu kufika parliament, unajua hawa vijana wakati walifika parliament wakaona wako sawa, wamefaulu.
Wuon piny.
Hiyo ni deal ilikuwa ya mabwenyenye, kwa sababu Ruto alikuwa kichwa ngumu.
Walikuwa wanataka kuongea nyuma ya mlango.
Ni simu, ni simu, ni simu zilitembea mpaka zikapigua yule alikuwa kwa duty hiyo siku kwa bunge, anasema wewe achilia hao vijana waingie parliament wakule mchele hao wagonjwa watoke.
Wakule pilau
Na Babu Owino ndio si mgonjwa kwa bunge, wabunge wote ni marehemu.
na chai.
Huyo ni baba na mtoto. Mr. Speaker, nikimalizia nataka Mr. Speaker, maandamano ya Gen Z, nyinyi mlitengeneza Kasmuel Kaure, ni Kaure ama Kauri? Makaure. Makaure alijaribu kutrend, lakini kutrend si rahisi. Aliingia national media miguu mbili ako ndani.
Alidrive.
So nyinyi Gen Z mlifanya mzuri sana. Maandamano yenu ilijaribu yani kuonyesha nchi ni nini inaendelea. Na hiyo maandamano mimi nashukuru Gen Z kuingia kwa bunge, kwa sababu kuingia kwenu kwa bunge na Raila Odinga hajaifanya maandamano akaingia huko. Mlikuwa mnatafutia Raila Odinga kazi. Hiyo tu kuingia huko ma-PS imepatikana. Ruto aliwaambia leteni kiongozi wenu. Samuel Kaura angekuwa mjanja angeenda, saa angekuwa PS. Saa angekuwa PS. Lakini kwa sababu ya advice ya masomo mingi, mtu mmesoma mpaka no school ahead, mkaficha kiongozi akatokelezea baadaye, baada ya nyama kugawanywa, mkatoka bure. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka
Sasa nyinyi continue, wewe ongea tu. Wewe usikuwe na wasiwasi na
ni address in 2 minutes. You are not your speaker in this panel. You are not your speaker. So keep quiet. Mr. Speaker, nataka ni address kitu moja very important.
Kumbe umesoma
In Western region, lazima sisi kama Waluhya tuongee mambo ya nyumbani.
Omosh tiwo kunena.
Na niko hapa kwa address Waluhya, has community ya Waluhya. Mount Kenya wanajipanga.
Kabisa.
Kalonzo Musyoka yeye ameshatangaza 2027 atakuwa kwa ballot, anajipanga.
Kalonzo ni nani hapa kwa hii Kenya?
Kule Mombasa wamejipanga. Tumeona baba alipeana kule deputy party yule governor wa Mombasa Abdul Nasir ama
Gavana.
Abdul
One minute, Mr. Okanga.
Haya, yule gavana wa Mombasa, tunataka sisi kama Waluhya, tunataka, naomba kwa viongozi wa Western, George Wajackoyah,
Yes.
Budalangi
Eugene Wamalwa, PK Salasya, Natembeya, Nuru Okanga, Okiya Omtatah, tunataka tuweke Western Bloc.
Okiya Omtatah. Okiya Omtatah. Yes.
Na mimi nataka nishauri Eugene Wamalwa na George Wajackoyah, mkae chini muongee, kwa sababu saa hii nyinyi ndio mnaonekana Western kuwa wanaume. Tunataka chama moja in Western ifanye kazi.
Kabisa.
Bwana nani nyamaza, we si hata Mjaluo, we ni mgeni kule Ujaluoni.
Ni yatima wa Jaluo.
Malizia. Toboa.
So mimi naambia Wajackoyah na Eugene Wamalwa, mimi ni mtoto kwenu. Inafaa mjue Waluhya tuko na milioni kura 8. Hizi kura milioni 8 2027 lazima tukue deputy president ama tusimame president.
Kabisa.
Lazima, si tafadhali. Hiyo mimi kama Nuru Okanga naambia Wajackoyah na Eugene Wamalwa, kama Wajackoyah atasimama president, Kalonzo akuwe deputy wake.
Ah, wewe natembea.
Na kama Kalonzo atasimama, Wajackoyah akuwe deputy wake.
Watutume makende ya nyoka.
Sasa wananipigia kelele.
Nimekupea dakika 10 na kitu.
Naongea wananipigia kelele.
1 minute.
Sawa, asante. So mimi nataka niambie in Western, narudia, Wajackoyah, Eugene Wamalwa. Leo ndio Eugene amenipigia akaniambia sasa yeye ameona ile maneno niliongea, sasa hata sema ni sawa. Tunapanga Monday tunaenda kufungua ofisi ya DAP kule nyumbani kwa Kholera Ward. Na hiyo ndio kitu mimi nataka. Nataka hii chama ya DAP ama Roots Party zipanuke. Kama Eugene Wamalwa anashindwa, tuweke George Wajackoyah Roots Party. Tung'oe makende ya mbuzi, tuuze, tupate pesa, tusaidie chama ikue kubwa.
Thank you, my brother. Wacha huyu jamaa tangaze tu alafu.
Wewe una kliki na hata huna chama kweli.